Mwenzangu, tuzijue staili za kuwateka vijana ili washindwe kwenda kwa hao mashangazi au mijimama. Sawa, kuna wanaume wamezidiana sehemu zao nyeti, kuna wanaume wanavibamia. Nikizungumzia mikono nazungumzia wanaume, sijui unanielewa. Sasa unakuta mtu kajikata vizuri, kajitengenezea six pack, anaenda gym kila siku kutengeneza mwili wake ili awe na body nzuri na muonekano mzuri, huenda ndo anapata na mishangazi kuutumia vizuri. Kwa sisi wanawake pia unaweza kukuta mtu una shepu, umejikata vizuri, lakini pia ukashindwa kuutumia mwili wako vizuri, jinsi mnavyodabangulana na mwenzio. Kwa leo nataka nikufundishe, yaani usishindwe kuutumia mwili wako vizuri katika hiyo sekta ya kudabangulana. Sijui unanielewa jamani? Sasa tunaenda kwa vijana wenye vibamia. Unaweza kukutana na kijana ana kibamia, lakini akakukuna, akakuonyesha staili mbalimbali. Ndio tumezoea kwamba vijana au watu wenye vibamia huwa watukuni vizuri. Kwa sisi sasa tuliozoea kukutana na misuli ya imani, unakuta mwanaume unaona ni wa kawaida sana, huyu mbona kama hafanyi chochote, lakini bado hujakutana na mwanaume ambaye ndio ana kibamia lakini anakusuuza kuliko ambaye yule hana kibamia. Sasa nataka nikuambie hivi, wewe mwanamke, jaribu kutumia mibinjuko mbalimbali katika tendo la ndoa, hasa kwa sisi wanandoa. Kwa mimi nimeolewa, natakiwa niyo najigeuza. Yaani lisali moja usilitumie kwa kulala tu kifo cha mende, sijui umechuma mchicha, mara umenyenyua mguu mmoja juu. Kuna staili nyingi sana za kumteka mwanaume na za kumsaidia mtu mwenye kibamia. Ndio maana wanaume zetu mara nyingi sana wanapenda kuwatafuta mashangazi, kwa sababu mashangazi cha kwanza wanakuwa wamekaa muda mrefu sana bila kufanya hilo tendo. Wanakuwa na joto fulani hivi kama joto la yule mtu ambaye ni mjamzito, kwa sababu watu wazima wanakuwa watumiki mara kwa mara kama sisi mabinti. Mimi naweza nikatoka hapa leo kwa John, John ana kibamia, hajaniridhisha vizuri. Nikatoka sasa, kwa nini huyu nagandana naye wakati najua kabisa ana kibamia nifikishi kileleni? Nitatafuta mtu mwingine ambaye najua ana uume mkubwa ili apate kuniridhisha. Lakini huyo mtu ambaye nitamtafuta ambaye sasa ndo ana uume mkubwa anaweza kuniridhisha, ambaye akiweza kuingiza tu kidogo, mimi nataka kupasuka kwa kilio. Hapo hajamaliza kuingiza, haya nitampata huyo mtu, tutakubaliana, tutafanya tendo, lakini bado nitakumbuka kwamba yule mwenye kibamia kumbe alikuwa ananiridhisha kuliko huyo ambaye ana maumbile kamili yaliyonyooka. Kwa sababu mimi najua kitu kimoja kwamba mapenzi sio maumbile ya mtu. Mapenzi ni vile mnavyofanya, mnalizishana. Amekulizisha, umemlizisha. Sio kwamba mtu ana kibamia ndo atashindwa kukulizisha, hapana. Kuna watu wana vibamia lakini ni mafundi kitandani. Kuna watu hawana vibamia lakini sio mafundi. Unakuta amepiga kimoja tu chali jamani. Kwa unakuta yule mwenye kibamia na ambaye hana kibamia amekulizisha mwenye kibamia, ameenda sawa na vile unavyotaka. Ndio maana mashangazi siku hizi wanafaidi, kwa sababu wale hawanaga kuchagua mtu mwenye kibamia, mtu ambaye hana kibamia. Kwa leo nilikuwa nataka tufundishane jinsi ya kupeana staili mbalimbali. Ndio, kuna wengine tuna mapungufu, hatuzijui staili nyingi, lakini staili na zenyewe ukitaka kuzijua fuatilia sana. Wengi najua mna smartphone. Kwenye smartphone zetu humo mitandao ya kijamii kuna watu wanafundisha safi kabisa jinsi ya kupanda kitandani au jinsi ya kumfurahisha mume wako kwa staili tofauti tofauti. Naomba usiwe unatumia kifo cha mende. Kifo cha mende kinatumiwa na watu wengi, mpaka saizi watoto wa 2000 wanakijua kifo cha mende. Kwa sasa nataka mimi tuweze kufundishana, kuna staili ambazo nataka niwaonyeshe leo za kumpa mume wako kitandani ili ashindwe kwenda kwa mshangazi. Twende sasa nikakufundishe sasa jinsi ya kumpa staili mume wako tofauti tofauti na kifo cha mende ambacho nakifahamu. Nina hili hapa. Hili linaitwa tango. Najua mnajua kazi ya tango. Lakini kazi ya tango ni sawa sawa na kazi ambayo tunaifanya kitandani. Hili tango ni wanaume. Unakutana na mwanaume hii. Kwa sisi wanawake wengine tunapenda sana wanaume wenye maumbile kama haya, tukijua kwamba hawa wanatufikisha kileleni na wanaweza kutulizisha sana kuliko mwanaume mwenye kibamia. Hatukatai.
Huyu mwanaume anaweza kukufanyia kitu kizuri sana ukaenjoy kwenye mapenzi, lakini huyu anaweza asikulizishe, kwa sababu kuna wanaume hawawezi kuzitumia staili za mapenzi kitandani, lakini wana uume mkubwa. Kuna wanaume wanaweza ndio kupelekea moto vizuri kukuliza. Sasa mimi naona kama hao wanaume hawawezi kusaidia. Mimi naomba niwasaidie wanaume sana wale wenye kibamia. Yaani wanaume wenye kibamia jamani wanajitahidi. Unajua mwanaume mwenye kibamia sana, kwa kazi ambayo anaifanya pale anaona kama hakuridhishi. Kwa hiyo unakuta anatumia nguvu na maarifa makubwa sana kukuridhisha wewe mwanamke. Akati hapo hapo anapofanya hivyo ndipo anazigundua njia nyingi sana za kukuridhisha. Mkubwa anaweza akajua, ah, mimi ni gentleman, najikubali, ni mwanaume niliyekamilika, sina kibamia. Lakini huyu mwanaume hajui kwamba hawezi kukuridhisha, hawezi kujua, anajua ameshamaliza. Lakini kwa mimi mwanamke najua kabisa mwanaume wangu natakiwa nibadilishie staili mbalimbali, nisiwe na staili. Kwa mashangazi wanapenda vijana kwa sababu vijana wanajua jinsi ya kuwabilingita. Anambilingita, anamgeuza huku. Sasa wamama wanakuwa hawajafanya hicho kitu ni muda mrefu. Kwa mwanaume hata akikutana naye ana uume mdogo, yeye ni sawa. Akikutana na mwanaume mwenye uume mkubwa ni sawa. Na sasa wanaume vijana sisi tuna damu zetu zinachemka. Kwa mama mtu mzima akikutana na kijana anaona kabisa hapa nimepata, hata kama akiwa na kibamia. Tena mashangazi muelewe unaposema mashangazi, sio mama tu mtu mzima umri umeenda. Mashangazi ni wale wa mama watu wazima afu wana miili. Sasa kumbuka mtu ana mwili afu akaenda kukutana na mwanamume mwenye kibamia, anakuwa kama hafanyi chochote. Maana mwanaume mwenye kibamia asili yake kama anaingiza ni kama hajaingiza, lakini yeye pale anajisikia, anaona kama anakufikisha, lakini kumbe hapana. Ila staili zake mimi naamini za kukubadilisha, kukupeleka huku, kukuhamisha huku, naona kama ndo anafanya vizuri kuliko yule mwanaume ambaye anajua na uume mkubwa akakuingiza tu akajua amemaliza kila kitu. Akati hapo mwenzie unatakiwa unabadilishiwa staili, unajua ladha ya upande huu, unajua ladha ya upande huu. Sasa mwenzangu, mimi nataka tufundishane jinsi ya kutumia staili. Kuna staili yangu inaitwa chuma matembele au chuma mchicha. Hiyo staili sasa, mwanaume awe na kibamia asiwe na kibamia, hiyo staili ni tamu sana. Lakini watu wengi naona hawapendi kuitumia hiyo staili, sijui kwa sababu gani. Lakini hiyo staili ambayo ndio inaweza kukufikisha sana kileleni. Hata mtu mwenye kibamia unamsaidia, kwa sababu hiyo staili inakufikisha kunako, inakukuna. Naomba mnielewe jamani, ndugu wapendwa watazamaji. Tutumie staili ya chuma mchicha. Chuma mchicha na staili yetu ya kutanua msamba. Achana na staili ya kumkalia mwanaume juu. Hiyo staili najua wanawake wengi hawaiwezi, na kama wanaiweza ni wale wanawake wembamba, lakini kwa sisi mabonge tunaojiweza tuna mafuta yetu, hapana. Hiyo staili huwezi ukamaliza raundi mbili ukiwa juu umechuchumaa, unapanda una.